Oh yeah. Kwa kawaida hapa Tanzania wale wote ambao wanaifanya hip hop na wote ambao wanahusika katika issue nzima ya Bongo Flava, kila mmoja amekuwa na flow yake tofauti tofauti, kiasi kwamba ukisikia sauti unajua kabisa huyu ni Moni Central Zone, unajua kabisa huyu ni Fid Q, huyu ni Mr Blue Babylon Baisa, na kuna flow ambazo ukizisikia unajua kabisa huyu ni mbuzi, huyu ni fulani, si ndio? Sasa siku ya jana zimesikika teaser tofauti tofauti zikiwa katika midondoko fulani hivi ya mbuzi ama Young Lunya, alafu akatiz akatuambia kwamba siku ya leo atakuja kuiachia ngoma ambayo ni freestyle session. Sasa rapa mwenye flow yake kali Young Lunya amemaliza ile minongono iliyokuwa ikitembea chini kwa chini, kwa amekaa kimya kwa miezi kadhaa, yani miezi kama 7 hivi ambayo ilikuwa inakadiriwa Young Lunya kukaa kimya bila kuachia kazi yoyote. Sasa Young Lunya ameachia muendelezo wa freestyle zake ambazo mara kadhaa amekuwa akitanguliza kama utangulizi wa project yake mpya ambayo itafuata baada ya siku kadhaa kupita, ambayo itakuwa ni baada ya hiyo freestyle, si ndio? Na kama ambavyo unafahamu, kabla ya kuachia kazi ama project mpya amekuwa akiachia hizi freestyle ambapo zimekuwa zikienda kwa session. Kulikuwa kuna session ya kwanza, ya pili, ya tatu na sasa hivi hii ni freestyle session. Na Young Lunya yupo chini ya usimamizi wa Rockstar Africa, ambapo Novemba 14 mwaka jana aliachia wimbo wake ule wa Simu, na baada ya hapo alikaa kimya mpaka leo amekuja kuachia tena session mpya ya freestyle iliyopikwa na Bob Medit. Sasa ukiisikiliza katika hiyo freestyle ambayo ameiachia siku ya leo, kuna radha fulani utaigundua, yani kuna rapping fulani ambayo ameifanya mule ndani, utayapata majibu ya kwamba Bongo Flava sasa hivi inaelekea wapi, ama Bongo Hip Hop sasa hivi vile ambavyo wanajituma na kuhakikisha kwamba muziki basi utafika kimataifa zaidi. So far shout out kwa Young Lunya kwa kuifanya hiyo session, lakini pia tutarajie project mpya baada ya hii session ambayo ametoa sasa hivi, kwa sababu tumezoea baada ya session kama hizi anakaa kwa muda mchache alafu anaachia project nyingine mpya. So let's get ready kwa kuja kuipokea project nyingine kutokea kwa Young Lunya. Hii ni Bongo Digital TV, usisahau kusubscribe na kugusa alama kikengele ili kuja kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.